Tarehe 15 Jumatatu, jiji letu la Mwanza, manispaa yetu ya Ilemela, halmashauri ya jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela, tutaanza zoezi kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kutusaidia ule mfumo uliokuwa kwao pale, kwa kushirikiana kwa pamoja kukusanya property tax, kodi za majengo, kodi za viwanja, lakini vile vile zoezi la vitambulisho vya wajasiriamali kwa mfumo ambao TRA watatukabidhi. Tunaanza Jumatatu. Tunaunda task force ya kusimamia zoezi hilo, na ni zoezi la mkoa mzima, sio zoezi la Nyamagana na Ilemela, lakini kwa kuanzia tunaanzia Nyamagana na Ilemela. Kuna mapato mengi huko ya serikali yanapotea, lakini mnajua Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tulipoingia awamu ya tano, serikali ilifanya kazi kubwa sana ya kuhuisha na kushusha tozo kwenye maeneo haya ya viwango vya kodi za majengo, kodi za viwanja na ardhi. Kwa sasa hivi ni wakati wa action, ni kukusanya, hakuna mjadala mwingine. Na mfumo tunao wa serikali, mfumo wa TRA upo, mfumo wa halmashauri zetu upo, lakini kwa sasa custodians, yani tunaoenda kubeba hili jukumu ni mamlaka zetu za serikali za mitaa chini ya uongozi wa mkoa, kwa sababu swala la mapato ni shughuli ya msingi kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa na mamlaka zetu za mikoa, na wote tunajua hata nguvu ya serikali ya awamu ya tano imejikita zaidi kwenye kusimamia mapato na udhibiti wa matumizi na mipango mizuri ya miradi ya maendeleo. Ndio maana leo tunaona Hazina Kuu inaweza kutupa fedha za kujenga vituo vya afya, Hazina Kuu inatoa fedha ya kujenga zahanati, Hazina Kuu inatoa fedha kwenda TARURA, Hazina Kuu inaweza kutoa fedha ya miradi ya kimkakati. Leo tunajenga stendi kubwa Nyegezi hapa jiji la Mwanza, tunajenga soko kuu kubwa jiji la Mwanza, tunajenga stendi kubwa ya mabasi na malori Nyamuongolo, tumejenga hospitali ya wilaya Buchosa, hospitali ya wilaya Honze kule Ilemela, tunajenga wodi kubwa ya wazazi akina mama na watoto pale Sekou Toure, lakini vituo vya afya maeneo mengi tu, Magu, Kwimba, hospitali za wilaya zinazojengwa Sengerema sasa hivi, hospitali za wilaya inayojengwa Misungwi na miradi mingine VETA, Ukerewe, VETA, Misungwi. Sasa katika dhana hii kunaweza kutokea upotoshaji wa kudhani kwamba ni jukumu jipya. Si jukumu jipya. Haya ni majukumu yetu yale yale, ila sasa tunakwenda kwa nguvu kubwa zaidi kuongeza uwezo wetu wa kimapato. Kwa kuanzia tarehe 15 Jumatatu, timu zote na sisi timu ya mkoa hili tutakuwa sehemu ya kazi hii. Wenzetu wa TRA kuanzia sasa mtusaidie, kwa sababu mifumo hii sasa kwa takriban miaka mitatu minne ilikuwa chini yenu. Sasa tufanyeje? Kwa sababu fedha hizi ni za serikali, lazima ziingie kwenye mifumo ya control numbers, na lazima tuwe tunapata ripoti kwa mazingira ya kila siku, mazingira ya kila wiki, na kujua performance yetu ikoje, lakini tupate zile taarifa za msingi kwamba ilishakusanywa mpaka wapi, malengo ni yapi na maeneo yapi, kwa sababu tumeamua kuanza kazi hii mara moja.
Hatuna muda wa kupoteza. Hatuna muda sasa wa kukaa kila mtu anasema oh, hii kesho, hii kesho, hii kesho kutwa. Leo hii kila kitu lazima kiwe intact na zoezi lianze mara moja, kwa sababu serikali haiwezi kusubiri kutoa huduma. Hizi fedha jinsi zinavyoingia na ndizo fedha ambazo zitatolewa, zitalipa mishahara, zitaendelea kufadhili miradi ya maendeleo.